Wananchi wa kata ya Mabawa B wameiomba serikali kuwasaidia kujenga miundombinu ya mifereji katika barabara ya Kampala ili kuweza kutoesha maji katika maeneo ya makazi yao hasa katika kipindi cha mvua. Wakizungumza na Tanga Television, wananchi hao wamesema ni miaka 10 sasa wanasumbuliwa na kero ya maji kuingia katika makazi yao.
Naitwa Amina Saidi Milanzi, mkaaji Mabawa B. Kero langu la maji, tuna mwaka wa 10 huu, hatuna hata mvua ikinyesha kama hivi, hatuna pa kuendea chooni. Miguu yangu imekuwa mibovu. Je, serikali mtatusaidia vipi jamani? Mpaka dakika hii, mpaka mbunge habari unazo, ushakuja ushatueleza. Je, mpaka dakika hii tufanyeje sisi jamani? Hali imekuwa namna hii. Mwanangu kaumwa na uchungu pia pa kutokea hana, imebidi baba abeba. Ni haki jamani, serikali naombeni mje mtusaidie. Huu ni mwaka wa 10 sasa, neno ni hili hili mpaka dakika hii. Tunayotaka sisi, tunataka mtusaidie na mifereji.
Naitwa Rajab Sudi Muhammadi, ni mkazi wa Pwani, lakini niko muda huu niko Tanga hapa kwa ajili ya mambo fulani ambayo yanaendelea kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa lengo na madhumuni ni kama mnavyoona hali hii ya maji ya mtaa huu, mtaa wetu wa sehemu hii ya Mabawa, hali yake ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kifupi, sio nzuri hali ya maeneo haya. Kwa hiyo wakubwa au tena viongozi ambao wanaofuatilia habari za masala ya barabara kama haya, tunawaomba kidhati kwa hakika kabisa uweze kufuatilia barabara hii ya Mabawa B hapa. Adha yake ni kubwa kwa kweli, mpaka muda huu haiwezi kapita gari hapa, wapitaji kwa mguu pia kama mimi pia nimeshindwa kuweza kupita maeneo haya. Kwa hivyo tunawaomba sana kuweza kufuatilia jambo hili, barabara hii ya Mabawa B hapa kuweza kuitengeneza kama zinavyoangaliwa barabara zingine, na hii pia nayo kuwapita watu hapa wenye heshima zao na wenyewe wana majumba yao wengine mazuri, si ndivyo? Na watu wengine ambao wa muhimu weza kupita maeneo haya.
Kwa jina naitwa Omar Ramadhani Barku, ni mkazi wa eneo hili na ni mwathirika wa tatizo hili la maji. Changamoto hapa zipo kiuchumi, ziko kiafya. Kiuchumi biashara haziendi, wakina mama na wengine wana biashara zao mbalimbali zote zimefungwa, biashara zimefanyika kwa sababu ya hii hali ya maji. Na kiafya watoto, tuna watoto na sisi wenyewe. Sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa mbalimbali, lolote linaweza ikatokea, watoto wanashindwa kwenda madukani. Tunashukuru Mungu kipindi hiki shule zimefungwa kidogo ndio nafuu, lakini ingekuwa shule ziko wazi, ina maana watoto pia wangeshindwa kwenda shule. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana, na hii changamoto tushaiongelea sana katika sehemu mbalimbali, lakini naona utatuzi mpaka sasa hivi bado haujafanyika. Kwa hiyo tunachoomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma kutokana na hii hali, kwa sababu sisi ni wananchi, ni walipa kodi na ni wapiga kura. Kwa hiyo tunataka tufanyiwe matengenezo ya haraka sana, ikiwezekana kufanyikana jambo la dharura ili kuondoa hii hali, sababu hii hali imekuwa ni changamoto kubwa sana katika mtaa wetu.
Hatua za awali mpaka sasa hivi ambazo mmezifikia na changamoto ni namna gani?
Hatua za awali tulizozifikia ni kutoa taarifa kwa viongozi, na viongozi wanaijua hii hali, kwa sababu sisi hatuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kuona viongozi wahusika. Viongozi wanalijua hili swala, lakini wao wanasema watashughulikia, lakini sasa hizi ahadi zimekuwa za siku nyingi sana. Unaona, yani ni miaka mingi, miaka mingi, miaka mingi. Imefikia kipindi wananchi sasa hivi washachoka, wanaangalia tu, kwa sababu hata wakisema ni vile vile, kusema ni vile vile. Mbaya zaidi wenzetu tunaona mitaa mingine wanatengezewa, lakini huku kila siku tunapata kufanya mifereji, mifereji hakuna, mifereji hakuna. Kwa hiyo tatizo takiwa ni mifereji. Ijengwe mifereji basi tatizo litaisha.
Kero hiyo ya wananchi ilimfanya mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow kushindwa kukaa ofisini kwake na kuelekea katika eneo la Mabawa B ili kujionea hali ikoje, na hapa akaeleza wananchi hatua ambazo jiji la Tanga litachukua ili kutatua changamoto hiyo.
Nimekuja kwenye eneo hili ambalo nimeona klipu zake zikirushwa na wananchi wakilalamika wakiongozwa na mwenyekiti wa mtaa ndugu yangu Omar Decha. Naomba nichukue fursa hii sasa kuwaambia kwa niaba yangu na baraza la madiwani la jiji la Tanga na kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga, tumeliona hili. Mimi sijawahi kufika hapa, Ingawa walalamikaji wanasema washawaambia viongozi wengi. Naomba niwaambie mimi sijawahi kufika, ndo mara yangu ya kwanza, na siamini kama mheshimiwa mbunge alishawahi kufika hapa. Lakini kwa niaba ya mheshimiwa mbunge, kwa sababu na yeye ni diwani, tunafanya naye kazi kwenye baraza la madiwani na yeye ndio mwenye jimbo lake, niwaahidi kwamba hapa tunakwenda kupatafutia mwarobaini. Lakini niwaombe uvumilivu kwa kipindi hiki. Kama mmeweza kuvumilia miaka 4, naomba muvumilie mwaka huu. Kwa sababu hatuna ufumbuzi wa muda mfupi hapa. Nikiwaambia kwamba nina ufumbuzi wa muda mfupi nitakuwa ninawadanganya, kwa sababu eneo hili liko chini, miundombinu yetu ya mifereji iko juu, iko juu. Toa maji hapa kuyapeleka kwenye mfereji ambao uko juu, yani wanaita gradients ile haipatikani. Kwa hiyo tutajaribu kufanya kuwaita surveyor hapa wafanye kazi na watushauri kitu gani cha kufanya. Lakini kibaya ninachotaka kuwaambia ni kwa sababu hata mwaka huu wa fedha kwenye bajeti ya mwaka ujao hatuna. Lakini niwaahidi pamoja na kwamba bajeti haipo, lakini itapatikana kwa ajili ya suala hili kwa udharura wake. Tutafanya budget reallocation. Kuna mambo ambayo ni ya msingi, kuna budget reallocation tutafanya kwa ajili ya barabara ya kwenda Masiwani hospitali kule Njombe, lakini pia tutafanya reallocation kwa eneo hili. Kwa hiyo hiyo ni alternative ya kwanza. Alternative ya pili, tuna miradi mikubwa ya Tactic and Green and Smart Cities. Tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuaccommodate vitu kama hivi. Lakini tunasema tukishindwa kwenye miradi mikubwa, basi sisi wenyewe kama halmashauri tutatafuta fedha zetu za ndani kwa njia yoyote. Muwe na amani kwamba swala hili sasa limefika kwenye mikono salama ya mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga, dada yetu Ummy Ally Mwalimu, lakini limefika kwenye mikono ya baraza la madiwani linaloongozwa na mimi, na niwahakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa halmashauri yetu, ikifika mwakani kwenye mvua za masika, basi hapa tutakuwa tunazungumza habari nyingine. Aidha tutakuwa kwenye mchakato wa kufanya hiyo kazi, ama tutakuwa itakuwa ndiyo mvua ya mwisho, kwa sababu budget reallocation tunategemea kufanya mwezi wa 12. Kwa hiyo tukifanya budget reallocation tutaanza kushughulika na eneo hili kuanzia mwezi wa 3 wa pili. Maana yake tutaanza kushughulika na eneo hili wakati ule ule mvua inanyesha.
Kizito Mkwabi ni afisa usafi wa mazingira jiji la Tanga. Amesema kwa wakati huu watatoa huduma ya dawa pamoja na kuchimba mifereji ya dharura kwa ajili ya kuondoa maji.
Kuhusu hali hii ni kama ilivyoelezwa na kuelekezwa na mstahiki meya, taratibu za awali za kuweza kuona umuhimu wa au uwezekano wa kujenga mfereji katika wakati huu, labda mfereji wa temporary kwa wakati huu, hizo zitafanyika. Na baada ya hapo basi, wakati tunaangalia zile taratibu zingine kubwa za kuja kujenga mfereji sasa mkubwa ambao utakuwa wa uhakika kwa miaka yote, basi tunategemea kwamba sisi tutakuja kuona namna njema ya kuweza kupunguza athari zingine za kiafya na kimazingira zilizopo hapa, yani ikiwa ni pamoja na kupiga dawa ya kuua wadudu, lakini pia kuona kama tunaweza tukasaidia baadhi ya vitu ambavyo hivi sasa haviwezi vinakinzana na taratibu za maisha za hapa, na ikiwa ni pamoja na kuelimisha wananchi namna ya kuweka maeneo yao katika hali ambayo ni bora zaidi, kwa sababu tunaona baadhi ya maeneo maji yameingia ndani, lakini yanashindwa kutoka kwa sababu kila mtu hataki kutoa nafasi ya kutoa yale maji. Pengine hiyo ni kitu kingine ambacho tumekiona katika siku ya leo, kwamba mtu amejenga ua na amejenga ukuta ambapo maji yanabaki ndani, kumbe yanatakiwa maji yapate sehemu ya kutokea pia, ili basi yasibaki kama bwawa ndani ya nyumba.
Omar Jache ni mwenyekiti wa Mabawa B. Akatoa shukrani zake kwa viongozi kufika katika eneo hilo ili kuona tatizo na kero za wananchi na kuzifanyia ufumbuzi.
Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa mstahiki meya kwa kuweza kututembelea hapa, kwani tumemweleza tatizo letu na yeye amelifanyia kazi. Jana tumezungumza naye akatuahidi leo atakuja na amefika. Hilo kwanza ni shukrani kubwa kwangu mimi na wananchi wangu. Pili, ahadi aliyotupa sisi ni ahadi ambayo inaelekeza vizuri sana. Ni ahadi ambayo ametueleza na sisi pia tumeridhika nayo, na ameeleza yale yote ambayo serikali anataka kutenda. Lakini hata hivyo amesema atafanya jambo ambalo litavunja sehemu nyingine hizi atuletee. Kwa hiyo sisi pia tutakuwa na uvumilivu kwa hilo. Isipokuwa ombi langu tu mimi Nataka kama watu wa mazingira waje ili waweze kumwaga kama ni madawa kama nini, ili watu wasiweze kupata maradhi, sababu hii hali ni mbaya, machemba yameingiliwa maji nini. Kwa hiyo kama itapatikana madawa kwanza kuweza kulinda haya maradhi ya milipuko itakuwa vizuri zaidi. Lakini shukrani kubwa sana nazitoa kwa mstahiki meya pamoja pia na mbunge wetu, sababu yeye ndio ujio wake huu na ameeleza mengi hapa. Kwa hiyo hatuna mengi sana, isipokuwa nashukuru sana, asanteni sana.
Pamela Chaula, Tanga TV.